Ni tatizo sugu ambalo limekuwa likiendelea kwa muda mrefu hapa Mvita, ambapo maji taka pamoja na takataka zimekuwa zikiranda na wakazi wa hapa wamekuwa wakilalamika kwa muda mrefu, huku wakishikwa na maradhi mbalimbali yanayotokana na janga hili. Wakazi hao wa eneo la Mvita wameelekeza lawama zao kwa baadhi ya wamiliki wa nyumba za ghorofa wanaodaiwa kumwaga maji taka kiholela holela bila kufuata kanuni zilizowekwa. Wakazi hao wamesema kitendo hicho kimekuwa chanzo cha usumbufu mkubwa, huku mazingira yao yakichafuliwa na kusababisha harufu mbaya isiyovumilika.
Hii inatukera sana hapa kwa sababu yenyewe ni sewage, si maji yati ya kutumia ya kawaida. Hii tatizo limekuja kwa sababu ya hizi nyumba za magorofa hizi. Mashimo yao yale ya kutumia ya choo ni kidogo na watu wameongezeka, wamekuwa wingi. Sasa lazima mbinu itafutwe mpya gani itafanya hii sewage, yani haya maji yawe yatatafutiwa utaratibu, yawe yatakwenda vipi kwa serikali pia.
Yametuathiri kwa upande wa kiafya. Huwezi jua yanatokana na maji taka ama na nini, lakini maadamu ni maji machafu lazima atakuwa yana mavirus na mabakteria na nini.
Tatizo limetokea kuhusika kaunti walipofunga drainage za kupeleka maji, ndio haya matatizo yamezidi. Kama ile drainage zilikuwa zafanya kazi, ingelikuwa haya matatizo ya maji hakuna. Na haya maji hufunguliwa wakati wa mvua na usiku, watu wamelala, watu wana mashini ndani ya nyumba zao, wanapampa kwenye mashimo, maji ya sewage yanakuja barabarani.
Hili tatizo ni la kitambo hili. Zamani ilikuwa ni maji haya mengine tu ndio naona yanopita, lakini sasa tuona maji, lakini sasa kutoka hizi nyumba za gorofa, sasa sijui kaunti yaogopa matajiri, sijui ni nini, ushaona ndugu yangu.
Vile vile wakazi hao wamelaumu wale wanaotupa taka kiholela, wakisema tabia hiyo inachangia kuziba kwa mifereji na mashimo ya kupitisha maji taka, jambo linaloathiri afya na usafi wa jamii. Wakazi wa Mvita wameiomba serikali ya kaunti ya Mombasa chini ya uongozi wa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kuingilia kati na kutafuta suluhisho la kudumu ili wakazi waweze kuishi katika mazingira safi na salama.
Azuru yeye mwenyewe aje aone, maanake pengine kama ni hao wafanyikazi wake pengine anawatuma. Nafikiri wengi pengine wala mapeni tu wachukua pesa.
Naomba aje mwenyewe aangalie, alafu atafute namna ya kutusaidia na hizi drainage ambazo walikuwa wameziba viregesho kama zamani. Haya maji ndio yatapata njia ya kwenda. Maana hata mvua ikinyesha maji hayana mahali pa kwenda. Imeenda kwa miaka kadhaa hakuna suluhisho lolote. Kama unavyoona mwenyewe sasa hivi maji yamejaa hapa. Unaona? Na hana njia ya kwenda.
Kaunti si mbaya, lakini wafanyikazi ndio watakana warekebishe. Tunamwomba Abdulswamad aweke mainspekta waadilifu na waaminifu ambao wakifika katika chanzo cha yale maji taka yanapotokea wasipewe kitu kidogo na ile ripoti wakaiwacha hapo hapo. Maanake na hakika hizi ripoti hazifiki kwa kaunti.
Kwa hivyo tu twaomba watafute utaratibu ya kutafuta mbinu vipi watarekebisha hapa.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, ndimi wako Abdurrahman Alui.